Inawezekana wamempiga chuma.
Kile chuma kile sisi ndio tunajua. Sisi wafanya biashara tunajua kuna mambo mengi. Ile kaenda kitoto watu wanataka nafasi ile bwana.
Wamemloga ile. Wamemloga asemeseme vile.
Hiyo kumloga umesema wewe. Mimi sasa wamempiga chuma.
Ah.
Kwa anahangaika nacho tu.
Pigwa chuma eh.
Sasa kama hajapata watu wa kumsaidia ndio basi tena.
Eh.
Mwisho wa siku tunaweza tukashangaa kaeka chupi kichwani. Kikwete hivi, Kikwete hivi, Kikwete hivi. Watu mbaya.
Ah. Eh bwana, China ndogo.
Yeah.
Kwanza cheers.
Cha moto.
Leo cha moto leo. Alikasusi. Ya moto.
Yenyewe.
Ya moto na mambo yako moto.
Na mambo yako moto. Sawa sawa.
Eh bana, siku 10 zimeshapita za Gwajima alizowapa mamlaka kufungua kanisa lake, na wasipofungua
Siku 10 za nini? Yaani alizowapa serikali. Ukisema mamlaka maana serikali, sawa.
serikali alizowapa serikali kwamba wasipofungua kanisa lake basi kuna bomu jambo zito atafanya jambo zito.
Jambo zito litatokea.
Hatujasikia na siku 10 zimeshapita.
Anasemaje au bado anajiandaa kuitoa? Inawezekana bomu zito sana.
Bomu zito sana.
Namna ya kulibeba nini kulifyatua.
Watu wako bize na kampeni.
Kampeni. Sawa sawa.
Kampeni za hivi zimepamba moto kama kawaida.
Sawa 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 sawa.
Sasa tunaangalia kwamba hapa yeye anataka tena inawezekana bwana watu mbona kama wako focus na vitu vingine, yani ndio hivyo. Na bana na yeye polepole anazidi kuchochea moto.
Polepole naye anasemaje? Anasemaje?
Anasingizia watu tu kwamba mtu yule ni fisadi papa, sijui tuseme anasingizia, si ni ya kweli hayo,
Ukweli uko mahakamani.
inavyosemekana.
Kama mtu fisadi papa anapelekwa mahakama. Uzuri mahakama inamsikiza hata chizi.
Sasa bana anawasingizia watu ambao wanawasingizia katika moja ya majina ya watu ni Rostam Aziz.
Rostam Aziz.
Rostam Aziz yeye ndo anasingiziwa kuwa yeye ndo papa.
Mtu wenye matunda huo.
Mtu mwenye tunda ukozi
Lazima upigwe mawe. Rostam tajiri bwana.
Rostam tajiri.
Hivi kuna rais gani ambaye hajamgusa Rostam?
Alafu ni
Yaani utakuwa mtu wa ajabu.
umeongea kitu cha msingi sana.
Utakuwa mtu wa ajabu wewe rais afu ufanye biashara na Rostam Aziz. Yaani wewe utakuwa rais wa ajabu. Magufuli yenyewe jeuri. Yaani jeuri ile ya kupambana na mafisadi, nazungumza ujeuri huo sio kwamba kwa maana nyingine. Lakini alikuwa anaenda kufungua viwanda vya Rostam. Ina maana Magufuli alikuwa hajui kama yule fisadi.
Nakumbuka alifungua ilikuwa Morogoro.
Si ndio wote tunajiaminisha hivyo kwamba Magufuli alikuwa yuko clear. Kafungua viwanda vya nani? Vya Rostam. Hakumjua kama yule fisadi. Wakati Magufuli anaenda kufungua kiwanda cha Rostam, Polepole katibu mwenezi wa CCM.
Ni kweli.
Au umesahau shehe?
Nishasahau.
Unajua watu shida wanasahau.
Mimi nimesahau, lakini nakumbuka kwamba Rostam nakumbuka.
Umeona? Na ndio maana nakwambia bwana, nchi hii ukitaka kumnyima mtu taarifa, ziweke kwenye maandishi. Sisi wachache ndio tunasoma vitu kama hivyo.
Tunasoma
Lakini wengi wao
wengi sana na umeenda mbali.
wanategemea taarifa kama hizo za ujanja ujanja hizo ambazo nyingine zinakuwa sio za kweli.
Ni kweli.
Unajua, sikiliza nikwambie, na hapa ndio baadhi ya Watanzania wanapofeli. Unapopewa taarifa na mtu, kwanza unataka yule mtu umjue na mlengo gani. Umeona? Si unanielewa?
Sawa sawa sawa.
Pili, unatakiwa ujue, yani kichwa chako kijue taarifa za nchi. Sasa mtu kama mimi, mtu hawezi kuniongopea. Ukiniambia Rostam nchi hii tunawatafuta wawekezaji wakubwa kama kina Rostam waje kuokoa nchi hii. Yule sio tunatakiwa tumuite fisadi. Kwanza yani tushukuru kwamba hana moyo wa hasira. Yule hatutakiwi tumuite fisadi. Yule tunamwambia bwana wewe mwenzetu, huna wengine kama uko nje unawajua kama wewe utuletee. Kwa sababu wale ndio kumleta, kwa sababu mtu kama Rostam hawezi kufanya biashara ndogo ndogo, anafanya biashara na watu wakubwa kwa duniani. Kwa hiyo yule ni kumjengea mazingira mazuri, bwana wewe tumekupa hiki, wewe tumekupa hiki, hebu tuletee basi hata watu wawili watatu kama wewe. Lakini shida yetu sisi wa Tanzania tunataka wafanyabiashara choka mbaya wanaotuletea nani kutoka China nguo, hao ndio tunaita wawekezaji. Huwezi kumpata mtu kama Rostam kirahisi rahisi.
Na Rostam
Yaani yule kwamba ana uzalendo tu nchi, mambo anayofanyiwa lakini anachukulia poa tu kwa sababu yeye ni mzalendo.
anasingiziwa sana.
Alafu kuna shida gani mzalendo akipata?
Anasingiziwa sana kwenye
Kwa sababu Huko kwenye hivyo vitu wanavyosema kaleta huku kuna ajira huko, watu wanaishi na wake zao na watoto.
Kwenye migodi ya makaa ya.
Sio kwamba anafanya yeye zile kazi, wanaofanya zile kazi wa Tanzania.
Ni kweli. Kama ame create kama employment, ajira kwao.
Na kama mimi namjua Rostam anasema vibaya toka enzi ya marehemu Mengi. Mengi mwenyewe alishawahi kumsema vibaya. Lakini mimi nilichogundua ni chuki za kibiashara tu.
Mengi na mare mengi alichia kumwambia Rostam, nakumbuka.
Lakini chuki za biashara mpaka alimpeleka mahakamani, kama sio alimpeleka mahakamani sikumbuki vizuri. Akamwambia mimi nilipe shilingi si sumni tu. Maana hiyo nikikwambia hela nyingi utasema unataka hela.
Na Rostam alimwambia
Kalipa kaweka mawakili manane, akamwambia mimi nataka unilipe sijui alisema shilingi 2 sijui shilingi ngapi. Yaani hela isizidi shilingi 10.
yo
Yaani nataka kumwambia tu wewe bado mtoto mdogo.
kwamba yeye hamwezi. I see.
Huyu Rostam, umeona?
Na Rostam
Yule anachukiwa, yani ni chuki binafsi. Umeona? Ndio maana kila rais anaingia anamchukuza mambo, anasema anachunguza mambo, mbona huyu mtu hana hayo mambo? Huyu mtu ni mfanyabiashara mkubwa. Umeona? Sasa tusiwasikilize wajinga wajinga kama hao wanatutoa kwenye reli.
Na polepole na polepole unamweka kwenye fungu la wajinga.
Wewe Polepole utaisaidia nini nchi hii? Polepole afya ya akili tu inamsumbua. Mimi si nilikwambia toka mwanzo.
Sababu na yeye ana uchungu sana.
Yaani ngoja kwa mfano ukimwangalia Polepole, mimi sio daktari. Sawa? Aki ukimwangalia unaona kabisa huyu bwana afya ya akili tena tunakuelekea huko. Akifanya mchezo anaweza akatembea hata barabarani. Si umenielewa?
Sidhani kama atatembea barabarani.
Ndio tunakuelekea, kwani afya ya akili usipoitibia inakuwaje?
Watamfunga kamba, kamba si zipo.
Labda hivyo.
Kamba alafu anapelekwa Mirembe.
Umeona? Kwa sababu gani? Mambo yanayoropoka, unaona kabisa huyu ana afya ya akili. Umeona? Mawili. Pamoja serikali haiamini uchawi. Nasema pamoja serikali haiamini uchawi, lakini sisi binadamu sisi tunaamini uchawi. Yule umemchapa, inawezekana kwa watu wanataka nafasi zile bana wewe.
Hivi kweli
Wewe unapata nafasi mtoto mdogo afu unakaa kizembezembe.
inawezekana watu wamemchapa? Ampiga chuma.
Kwani
Msemo wa Sheikh Saganya, chuma.
huyu akirudi sinaenda mie. Kuna shida gani?
I say.
Yote inawezekana.
Inawezekana wamempiga chuma.
Kile chuma kile sisi ndio tunajua. Sisi wafanya biashara tunajua kuna mambo mengi. Ile kaenda kitoto watu wanataka nafasi ile bwana.
Wamemloga ile. Wamemloga asemeseme vile.
Hiyo kumloga umesema wewe. Mimi sasa wamempiga chuma.
Kwa anahangaika nacho chuma.
Napigwa chuma. Sasa kama hajapata watu wa kumsaidia ndio basi tena. Mwisho wa siku tunaweza tukashangaa kaeka chupi kichwani. Kikwete hivi, Kikwete hivi, Kikwete hivi. Watu mbaya. Tayari.
I see.
Wamwahi. Uko ulopokaji ule? Sio mzima yule. Mimi naona kabisa sio mzima.
Kuhusu kupiga.
Na hana washauri wazuri nafikiri. Wangeshamwambia bana tulia bana, tunaona kichwa chako hakiko sawa sasa hivi. Wamtibie. Kama ana ndugu kwa makini, wamtibie ile chuma kile.
Bana. Kuna shehe mmoja hivi, Miraji, hebu tusahihishe hapa. Kuna shehe mmoja naye kuhusu mambo ya chuma. Kuna shehe mmoja hapa jana tarehe 30, juzi tarehe 30, tarehe 31 amepata ajali bana. Mambo ya chuma umenikumbusha. Shehe mmoja hivi walienda wakamsomea nini ile. Inawezekana ndo mambo ni mengi.
Hey, vyuma vipo shehe.
Shehe mmoja
Serikali inasema tu, lakini hao wenyewe wako fiti. Unaongea hadharani hivi lakini ukirudi nyuma, mimi nakwambia, mimi mzee wangu alikuwa anafanya kazi Tazara pale. Alikuwa na cheo. Cheo kikubwa tu. Umeona? Tulikuwa hatukai mwezi bila
Mtu ule kudondoka.
sio kudondoka, kufanyiwa mandingo. Na akidharau
Kufanyiwa mandingo, kufanyiwa
kwanza yeye mwenyewe, mke wake, watoto, mnashangaa anakuja mtu ambaye andaeni wembe, unajua leo kazi ipo.
ile asili wote mnapigwa mnapigwa vizuri. Mnapigwa chale.
Akiacha mwezi huu kule kazini cha moto anakiona.
Akiacha mwezi mmoja tu.
Shehe, usione watu kwenye maprado wakafikiwa na raha.
Watu wanachanjwa. Watu wanawekwa vizuri. Watu wanapigwa kinga. Si ndio?
Bwana.
Kinga ile inaitwa.
Akisimama hivi, uchawi hamna bwana. Serikali haiamini uchawi. Kaa bila uchawi.
Wanagonga nazi kila siku hao.
Kwani njia za panda ngapi unapita unakuta nazi? Wakati watu nani?
Hatari.
Hatari.
Mimi
Nishakuwa kwenye kampeni za wabunge. Umeona? Nishatumika sana.
Kwenye mpango.
Bwana mimi sasa mheshimiwa, hili halinifai, hili fanya wewe. Chuma.
Chuma.
Na mnakwenda kule mnamtaja yule mnaoshindana naye yule. Fulani Ashindwe.
ashindwe. Bana
Fulani azomewe. Na kweli watu tupa huyo, rusha mawe.
Kumbe ile
msirushe mawe jamaa, msirushe mawe, msikilizeni kwanza baba ataona.
Kumbe watu wameshamloga ile chuma kapigwa.
Safi.
Watu mmeshinda.
Tumeshinda.
Ibana.
Wewe unapelekwa Cuba.
Alafu unaita masiara.
Unaenda kitotototo. Wewe.
Kwa hiyo tufunge mjadala tu wa Polepole na kwamba yeye
Tufunge mjadala kama ndugu zake wanajielewa, wamwangalie kijana wao. Chuma kile.
Waenda kapige.
Sio kwamba chuma kapigwa na rais au na nani na nani. Watu wanataka maisha bwana.
Kila nikimwangalia, kila nikipiga mahesabu kwamba ni manufaa yake nini kuwasema watu na kwanza, na especially ya juzi juzi hapa akiwa anawataja watu wazima, watu wakubwa ambao wameshiriki kwenye kuijenga nchi hii, viongozi wakubwa, kawataja wengi sana.
Anazidi kuteketea.
Sasa unaangalia ni faida yake anapata nini?
Shida nini?
Kwa sababu
Kwa sababu kupambana na serikali hawezi. Hata theluthi hawezi, huwezi kupambana naye.
mamlaka huwezi kupambana naye.
Lakini yule kwa sisi wataalamu wa mambo. Umeona? Kwa sababu huwezi kufanya vitu kama hivi kizembezembe tu. Huwezi kupata jina kizembezembe tu. Mimi sinawaambia ukweli watu.
Serera. Anarevisa. Shida.
Ile hii sisi wataalamu wa mambo tunamwangalia ba chuma kile.
Chuma kile
Watu wanataka maisha bana.
Mnamwangalia kwa jicho lingine, yani kwamba
Tunamwangalia kwa jicho. Yaani mtu anapoongea kwanza unamwangalia.
Kwamba kile pale
Unajua hata ndugu yako unamwangalia, ugonjwa wa hospitali kweli huyu? Hapana.
Huu sio ugonjwa wa hospitali.
Hiki chuma hiki. Umeona? Sasa yule ile nafasi aliyopewa kule Cuba, ile nafasi kubwa sana. Yule mwepesi.
Kwa hiyo
Alafu inawezekana kuna mtu alitakiwa aende kule. Yeye kapewa tu kiupendeleo labda au vipi vipi. Ndio kama atakaa yule pumbavu zake. Pigwa chuma alafu watu wanakaa kimya wanaangalia.
Hatari.
Alafu huko wanamsikilizia mama. Kwanza unapigwa chuma wewe kwanza unaweseka, alafu watu wanasafisha nyota kwa wanamsikilizia mama, mkeka utatiki au utiki? Chuma kinapigwa huku cha kukuvuruga, huku kinapigwa chuma cha kulainisha huku.
China. Hicho cha kweli.
Mama kila akifikiria, kila akiangalia anakusikia, anakuona wewe tu. Nenda kwa
Nimempelekeni huyu.
Watu wanafungua champagne, maisha yanaendelea.
Lakini China kwa sababu una experience nayo. Bana sasa.
Kwa hiyo mimi bwana nawashauri ndugu wa Polepole wa Mwai, anakuelekea kubaya. Naongea kama mtu mzima, umri umeenda kidogo.
Haya, tuende kwa mhasibu mwenzie huyu
Nani?
anaye hamasisha maandamano, anamtukana kiongozi, anamtukana rais, Mange Kimambi. Wewe unafikiri hatima yake nini? Kwamba anafanya as if kwamba nchi hii kwamba itamsikiliza au itafata yale ambayo anayazungumza akiwa yuko nje ya nchi.
Hatima yake. Sasa kwanza utamsikilizaje mtu ambaye sio Mtanzania? Sio Tanzania tuna mila zetu, tuna tabia zetu. Asili yake Tanzania, sawa? Lakini yule tayari ni Marekani. Unategemea atayasemea mazuri Tanzania? Kwa yule hapuuzwe tu kwa watu wenye akili.
Sasa
Kwa watu wajinga wajinga watamwendekeza.
hapo
Mimi kwanza wakati mwingi siangaliaga tena ni zake. Naona kama zinanichosha tu.
Kuna vitu vingine anavyoongelea na amekuwa na mshutumu Abduli, mtoto wa rais, kwamba Abduli mali alizonazo sasa hivi kwamba hajui zilikotoka, ila anamshutuma according to yeye, anasema kwamba anashirikiana na viongozi wakubwa kufanya kupata mali kuitumia serikali
Isivyo kwa halali.
yani kwamba anapiga michongo dili kwenye serikali. Kwa hiyo Hivi ni vitu ambavyo
Mimi natamani
tukifikiria tu kwamba vimetokea kwa Ridhiwani sana hivi vitu hivi.
umesikia? Mimi natamani huyo anaongea hivyo mtoto wake anamlea vipi?
Yeah.
Mimi mwenyewe hapa mtoto wangu namwandaa awe tajiri.
Yeah.
Tena ikibidi anipite mimi.
Sawa sawa. Nishakuelewa.
Si umenielewa? Sasa wewe kama una mtoto wako unatamani awe maskini, wewe utakuwa kichaa. Hivi mama anatoa goli la mama nini? Taifa Stars juzi kaipa milioni 200.
Milioni 200.
Anatoa magoli yale ya mama yale. Ya mama.
Milioni 10 10.
Wale sio ndugu zake, sio wajomba zake, sio nani wake. Ataacha kumpa mwanae. Huyu mwanae anampa shilingi ngapi? Au hawajui watu bajeti ya rais kwa mwezi anaandaliwa shilingi ngapi matumizi?
Na marupurupu
Na marupurupu ya anavyozunguka nje ya nchi, ni pesa anazozipata. Wanajua? Utashindwa kumpa mwanao biashara afanye.
Atajua kuendesha Lamborghini.
Na of course mtoto wa rais kama anafanya biashara lazima atuwekee mazingira mazuri, si kwa heshima ya mama yake. Unajua mimi siku moja ndio nimerudi nyumbani kwangu, nilitaka kumtia makofi mke wangu. Yule mtoto wangu wa kiume.
Tena unataka kumtia shemeji.
Nilitaka kumtia makofi kusema kweli. Yule mtoto wangu wa kiume ambaye nampenda sana, bado namwandaje kulisi mikoba yangu. Bahati mbaya akavunja remote eti kampiga, nikamwambia wewe ukirudia tena siku nyingine unaondoka hapa. Huyu sio avunje remote, agonge gari yangu na simpige. Mtoto jambo lingine bwana wewe. Sasa mama mchukie mwanae Abdul basi, mama atakuwa na matatizo sasa. Au wewe bwana una mtoto wako unamchukia? Yaani wewe mtoto wako hutaki awe tajiri?
Mtoto ndo kitu ambacho Mungu amekupa.
Mimi ukiniambia kwamba Abduli anaiba pesa kwa mama yake, hilo swala lingine. Lakini Abduli kufanya biashara. Sasa watu wanategemea Abduli afanye biashara kama tunavyofanya sisi hizi nani hivi. Sasa utafanya biashara kubwa. Mama bwana nipe msingi wa milioni 200, milioni 300. Msingi wa Abduli hawezi kupewa shilingi milioni 50, shilingi milioni 20. Basi huyo mama atakuwa na roho mbaya sasa.
Anaambiwa na yale magari yanayoendesha kwamba ni magari ambayo ya bei mbaya sana.
Kwa hiyo apande Vitz. Aendeshe Vitz.
Hizo.
Unajua hayo ndio mawazo yetu bwana. Kuna mtu mmoja siku hiyo alinichekesha, alikuwa anamzungumzia waziri mkuu Sokoine. Yule bwana kafa na suti tatu tu. Yaani mtu kwa kufa maskini ndio unaonekana wewe ulikuwa mchapakazi mzuri. Yaani kama hivi usikike bwana, umeona yule waziri lakini ana suti mbili tu yule. Basi wewe unaonekana bonge la kiongozi. Kumbe wewe ndio fikra zako mgando. Wewe tunataka wewe ndio uwe mfano kwetu sisi. Sasa wewe waziri mkuu unakufa na suti tatu. Suti tatu mimi mwenyewe hapa sina nani na suti tatu nimepita nyumbani kwangu. Sasa waziri mkuu
Wewe ni wa kawaida.
Siku moja bwana, nilistuka wakati wa kipindi cha Kikwete, waziri mkuu Mizengo Pinda alivaa koti sijui na suruali ya jinzi sijui nini, alienda kwenye hafla fulani. Mimi nikastuka nikasema, waziri mkuu mbona ametuangusha? Kavaa simple kabisa. Sasa watu vile ndo wanavyopenda. Yule bwana jamani Hivi jamani, hii mchezo na cheo cha waziri.
Tunajua Wanahisi kwamba ukiwa ni simple na humble ndo
Kwa nini unajificha nini? Unaogopa nini?
Mentality tu za watu.
Sio mentality. Kuanzia mkuu wa mkoa, wakurugenzi wasijajua posho zao. Kuanzia mkuu wa mkoa kupanda huko juu, wana posho ndefu, mwisho wa mwezi wanapewa. Ndio ushindwe hata kununua suti. Kwamba eti, yani wewe unaogopa wananchi, nikivaa suti niko nabadilisha badilisha suti, wananchi wataniona mimi fisadi. Kama wewe fisadi, hata usipokuwa na suti nyingi utabaki kwa fisadi. Lakini kama wewe sio fisadi, hata uwe na suti 20, sisi zinazungumzika.
Bana, tuache na hilo.
Lete lingine.
Tuende la mwisho.
Lipi hilo?
Chauma bana, wameanza kampeni zao na wenyewe kwa fujo.
Wapiga zumari wale bwana.
Nikiangalia
Wala wapiga zumari bwana wewe. Kabla hujaendelea, wapiga zumari. Mimi sina kwambia.
Wapiga zumari.
Wapiga zumari. Wala usipoteze muda.
Yani nimeangalia Yani nimeangalia ile ontaraji ile msafara wa CCM, alafu nikapiga wa Chauma kwa sababu Chauma ndio inaonekana sasa hivi ndio
Wamechaguliwa nyimbo ya kuimba.
Habari ya mjini.
Ndo habari ya mjini kwa sababu si wale wengine wawili wametoka, wale hawapo.
Wajua watu wanafahamu mchezo na cheo cha urais.
Hivi kwa mfano sasa, kwa mfano yani watu na wana yani watu watafocus kuwachagua Chaumma.
Makamu wake wa rais nani bwana? Devota Minja. Watu wana masiara. Nyie acheni masiara urais.
Hivi watu wana hivi wa Tanzania kweli.
Nimeona wamepita hapa Kinondoni jana ndio wamezindua.
Nimeona
kuna viti kama 4 hivi au 3 mpya.
zile black viete mpya
Sasa bwana we Chaumma wanunue zile. Acha kudanganya watu.
Kwa hiyo nafikiri zile hawajakuwa na hela.
Bwana we washachaguliwa nyimbo ya kuimba wapiga zumari.
Ruzuku zile wanazo.
Ruzuku wala wabunge. Ruzuku unapewa ukiwa na wabunge.
Lakini hata mmoja.
Hawana mbunge hata huyu. Wamepata wapi hela za kununua zile V8? Unajua bei ya V8? Wewe bwana wewe.
Milioni mia ngapi? 200 ile.
200.
500.
200 ya kizamani. Sio chini ya milioni 300. Gharama kuziendesha zile.
Mafuta.
Mafuta. Kapiga bwana, wapiga zumari hapa rais mmoja bwana.
Maintenance.
Tusipoteze muda.
China.
Mimi nakwambia, mimi sitaki kuwafurahisha watu.
Mbona wavunja watu moyo?
Unajua shida tusifurahishane kwa sababu mamlaka ya rais mimi nayajua. Cheo cha rais. Huwezi kuniambia leo Devota Minja au nani wewe Salum Mwalimu awe rais wa nchi hii. Tutakuwa tunadanganyana. Si unanielewa? Lao ndio wenye afadhali.
Hatujaona mabango ya kiongozi yeyote wa upinzani zaidi ya kuona mabango ya mama tu siku hizi. Mama ndio ana mabango kila sehemu.
Sasa mpaka wapewe hiyo hela.
Bana.
Mimi nasema hivi, mimi nataka niseme kitu kimoja. Ndio maana mimi nimesema siku ile mama afanye kampeni kwa nguvu zote. Kwa sababu gani? Tunataka tusikie kauli yake basi.
Sawa sawa.
Hafanyi kampeni tu kwa sababu ya kumwogopa sio Chaumma, si nani, lakini wananchi tunatamani matamanio yetu, mbona atuambie anakusudia kutufanyia nini.
Afanye
Si umenielewa?
Sawa sawa.
Asibweteke kusema bwana kwa kuwa hawana nguvu basi na mimi ni relax. Sisi tunamtaka atuambie kama hivyo anatuahidi mambo, afya itakuwa hivi, elimu itakuwa hivi. Kwa hiyo sisi tuna rekodi vichwani vyetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kipindi chake kikiisha ndio tutamhukumu kwamba hapa mama alitudanganya. Hapa mama alituambia hivi. Lakini sasa akikaa kimya hatutojua.
Tutamfanya nini?
Tutamdai kitu ambacho yeye kumbe hakipo kwenye mipango yake.
Tutamfanya nini kama asipoyatimiza?
Umeona?
Kwa hiyo tutawadai CCM. Asipoyatimiza yale ambayo yale.
Tuambie bwana mgombea wenu hajatutimizia hili na hili na hili na hili.
Baadaye akishamaliza hiyo.
Akishamaliza miaka yake 5. Kwa hiyo sisi tunataka azunguke nchi nzima kwa sababu kama nilivyosema siku ile, kila mkoa ile ilani imezungumza mkoa ule upewe nini. Na wakutuambia ni yeye, jamani katika mkoa wa Morogoro huu hapa tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Sio kwa kuwaogopa kina Chaumma, umeona? Sio kwa kuwaogopa kina Zitto, umeona? Wale washajifia automatically. Ila tunataka tumsikie yeye.
Washajifia.
Tunataka tumsikie yeye rais wetu mtarajiwa. Umeona? Kwamba atatufanyia nini Watanzania, zawadi tunaotaka kumpa ya urais au kazi tunataka kumtuma ya urais.
Sawa.
Hilo ndio la msingi. Lakini au kina Chaumma kina nani achana, hamna rais pale. Umeona? Na ndio maana unaona hamna hata mabango, hamna nini. Na hata kwa yatakao kuwepo sio mengi, hata kauli mbiu zao hazieleweki. Leo anasema hili, kesho anasema, lakini wenzao wana ilani kabisa, wana nadi ilani yao. Kwa hiyo tulitegemea tupate vyama kama vile kwamba vina nadi ilani, mabango nini nini. Lakini sasa kama hamna hiyo,
Bana, cha mwisho, rais wa Namibia Nandi-Ndaitwah amekataa msaada wa Bill Gates. Unajua Bill Gates ana foundation ambayo inaitwa Bill and Melinda Foundation. Amekataa jaribio ya chanjo ambayo Bill Gates alitaka kuifanya majaribio pale Namibia. Unajua rais wa Namibia ni mama na yeye. Ni mama anaitwa Nandi.
Sawa, namjua.
Sasa amekataa yale majaribio, na jaribio lenyewe la hiyo chanjo la hicho kidude kwamba anawekewa mwanamke kumzuia mimba kwa miaka 8. Sasa rais kaangalia akasema
Miaka 8 wananchi wangu wasizae watoto, tutakuwa na nchi hapa. Yaani wazungu hatufasia akili hatuna.
Na ni Bill Gates huyo.
Yeye hana watoto, kwa hiyo anataka wananchi wote wakose watoto.
Na unajua foundation ipo. Foundation ya Bill Gates ipo.
Hapa Tanzania. Mwanangu mimi hawekwi.
Utakubali mtoto wako awekwe?
Kama mwanangu azae, nataka wajukuu.
Yeah, of course. Miaka 8 mzee.
Bila mtoto. Ukitoka hapo matatizo kibao.
Na kwa nini unahisi kwamba kwa nini hawa wazungu wanapenda kufanya majaribio ya hizi dawa chanjo hapa Afrika? Unafikiri wewe
Njaa.
Watu wana njaa.
Wanajua wakitushawishi si rahisi kukubali. Sasa mzungu utamshawishi nini kule Ulaya mpaka umchanje miaka 8 akae bila mtoto?
Lakini wanakuja kwa viongozi wetu, wanawapa viongozi wetu wanasema bana hii chanjo.
Sasa ndio tunataka viongozi kama hao wenye misimamo. Ina faida gani kwa watoto? Kwa sababu China inakuwa tajiri kwa sababu ya idadi ya watu. Yaani kuwa na idadi ya watu ni mtaji wa kuwa na utajiri.
Sasa watu wanataka kupunguza idadi yako.
Umeona? Watu wanataka kupunguza idadi yako ili wao waendelee kwa majiant. Unaona China inavyowatesa. Ndio maana nakwambia wenzetu wale wanaangalia mbali. Wewe unasema Bill Gates pengine katumwa na serikali ya Marekani. Tukienda sisi kama sisi hatutuelewa wale. Nenda wewe kama mwananchi wa kawaida. Umeona? Lakini lengo linakuwa hili,
Kupunguza
idadi ya watu. Wamechelewa China, sasa wanawatesa wa China. Sasa na hawa Afrika wakiendelea kuzaa nao, wenzetu wanaangalia mbele miaka 50 ijayo.
Sawa sawa. Mbele.
Sisi tunaangalia hapa.
Sisi kwa kweli sisi wengi tunaangalia hapa. Na ndio maana
Alafu sisi mambo ya kijingajinga ndio tunayapenda. Oh, funga kanisa. Wenzetu wanaangalia future ya watoto wao mbele.
mbele. Bana China.
Hawaangalii sio limefungwa kanisa, sio umefungwa msikiti, sio Polepole kasema nini. Hawaangalii hilo. Wanaangalia mbele.
Wanaangalia mbele. Bana hopefully na cha mwisho mwendokasi utaanza kufanya kazi. Naona wameanza kuanza kuleta zile habari zao kwamba wataanza na nauli itakuwa ya kawaida, sio rasmi, lakini baadaye wataweka nauli rasmi Ambayo hawajaielezea, lakini baadaye ndio wataweka nauli rasmi.
Ya kawaida shilingi ngapi? Waweke bure hata wiki nini wakati wanapanda nauli.
Lakini bado bure. Itakuwa balaa.
Hii balaa. Mbona alianza bure hii ya Kimara hii?
Sasa kwa hiyo tunasubiria, lakini bado hawajaanza kufunction. Tuna hope kwamba anytime itaanza kufunction. So
Mimi bwana, ushauri wangu upo pale pale. Uzuri mimi natokea huku Mbagala. Siku mwendo kazi, na unachosema ni kweli kwa sababu nimeona kwa macho yangu. Yale mabasi ndio yamepelekwa kule Mbagala. Yamepelekwa na escort ya polisi kabisa. Yamepelekwa kule kituo cha kikubwa cha Mbagala kule.
Mwanzo kule yani.
Nitegemea leo ndio ingeanza leo. Kwa hiyo kasi nilokuwa maana barabara zisha.